Switch.
Anyways, Frida, mambo vipi? Ni aje?
Poa, poa, poa. You good?
Shari, shwari.
Salama.
Salama.
I seen you, mama.
Maswaiba wanajuana.
Yes, she is my Rosie.
Kuna lugha tumkiongea hapo najua haya jamaa kuna connection iko hapa. Kama connection ya Serengeti.
Alright. Kabisa isee, karibu sana kwenye The Switch.
Thank you so much.
Najua ni mara ya kwanza kudondoka kwenye The Switch.
Yes.
So karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Good job, good job, good job.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante, asante, asante.
So tuanze mastori. Kwanza tuanze kuzungumzia kuhusiana na issue ya wewe kuingia kwenye ile Wapolo remix. So far ilikuwaje mpaka ukaweza kupata hiyo chance ya kuweza kuingia kwenye Wapolo remix?
Oh yes. So kati niko Nairobi, Ecstatic, kwenye kupiga story mbili tatu na meneja wake akaniambia, unajua Ecstatic amechana kwenye Wapolo Remix.
Oh yeah. Mm.
Nikasema ina maana Tanzania kuna Wapolo Remix sipo?
Yani.
Unajua, nikajiuliza, then nikaa nimevunga.
Eh.
Baada narudi Dar es Salaam akanipigia, akanitumia message nako, oya, hebu ua kwenye Wapolo Remix.
Mm. Okay.
Nikasema ah, okay sawa. Akanitumia beat nini, nikaenda nikaua. Hivyo ndo ilivyokuwa. Shout out sana to G nako kwa sababu ni kakaangu ambaye hajawahi kuacha kunisupport.
Mm. Oh yeah.
Okay, that's nice.
Sawa. Mara nyingi watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza Fifi nje na muziki, kwa sababu hatuoni anafanya shows, hatuoni anafanya nini, lakini anatoa kazi, anatoa videos na nini, anaishije?
Yes. Yeah.
Watu wengi wanajiuliza anaishije?
Jamani. Hawa wanadanga. Jamani.
Wanadanga.
Mi nadhani mziki ni biashara ambayo pia inahitaji nguvu nyingi, na tukiachana na nguvu nyingi inahitaji pia muda, na matokeo kidogo ni tofauti.
Oh yeah.
Ni tofauti na kama ukiamua kuuza leo mchele au ukaamua kupika chakula unauzia watu.
Mm. Yeah.
Unaweza ukasema ukainvest labda milioni 5 ambayo nitainvest kwenye video, ukainvest kwako ukiwa una uhakika baada ya kama miezi 5 au 6 itakurudishia kwa sababu utauza kile chakula.
Yeah.
So with music it's a little bit different.
Yeah, oh yeah.
Inachukua muda na vyote hivyo unabidi uvifuatilie.
No.
Na sio kwamba shows hizi hatuitwi, lakini unaona kwa nilichokiweka hapa kweli nikafanya hivi, acha niache. Nikifikia hatua ya kufanya ninayoitaka itakuwa unyama. So that's the reason why people hawanioni kwenye shows, lakini obviously I'm doing other stuff.
Ah. Yeah.
Siko vibaya kama mnavyoniona.
Yeah.
Now, you're looking good.
Mnaniona siko vibaya.
Yeah. Na dangi jamani ameshasema anafanya biashara
Eh.
Asidangi.
zake.
Okay.
Sema sijapata wa kunidangia.
Ukipata unapita naye.
We.
Kumbe ni chance tu ikitokea unapiga.
Sijapata.
Wewe.
Wewe.
I'm joking, yeah.
Anyways, mi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yes, baby.
Kulikuwa kuna story kwamba kwa sababu watu wengi wanajua historia yako kwamba umetokea kwenye BSS.
True, true.
Na story ilikuwa ni kwamba baada ya kushindwa kwenye BSS, plans zako zilikuwa ni kurudi Chuga. Lakini kwa bahati nzuri kuna deal ikapatikana, ukaingia kwenye mchongo ukaanza kufanya kazi. Kuna story kwamba marehemu Ruge Mutahaba ilikuwa akuchukue kuanza kufanya kazi na wewe. Lakini sijui ni kitu gani ambacho kilitokea, hatukuona hicho kitu kimetokea. So leo itabidi uclear the air, utuambie ilikuwa ni kuchukua kwa namna gani, kwa maana kwa sababu watu wanamjua marehemu Ruge alikuwa ni mtu pia ambaye anadili na music.
Yes.
So far ilikuwa ni kwa sababu ya muziki kuweza kuchukua ili kuendelea kufanya kazi na wewe, kuendeleza kipaji chako, au ilikuwa ni kwa njia gani? Na so far what really happened na haikuwa wewe kufanya kazi na marehemu Ruge?
Yes, baada ya kutoka BSS nilienda zangu Arusha, nikaja Dar es Salaam, nikaanza kufanya kazi kwenye media, ni 2020.
Yeah.
Baadaye ndio kweli aliwahi kunitafuta, na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay. Mm.
Tukazungumza kidogo kuhusiana na wapi ananiona kwenye talent zangu zote mbili, lakini kwa bahati mbaya hatukufikia malengo, na ilikuwa sio muda mrefu sana akawa ameumwa, kwa hiyo haikuweza kutokea ambacho kwa kinaplaniwa kutokea.
Mm. Oh. Oh. Okay.
Lakini najua ni mipango ya Mungu na always yeye ndo anapanga. So nilikubaliana na ile situation, yes.
Yeah. Okay. Na katika maongezi yenu kwenye issue ya muziki alizungumza kitu gani kuhusu na wewe?
Okay.
Nakumbuka siku hiyo wakati anazungumza na mimi, sijui ni nani, kama sio Moko ni someone else. Akamwambia unajua huyu ni mkali sana, talent yake ni kubwa sana kwenye muziki, anabidi awe vile yani.
Mm.
Ni mtu ambaye naamini aliniaminia sana.
Mm.
Na nashukuru kwa sababu unajua ukiwa unafanya kitu ami, mrejesho ukawa mzuri ni baraka.
Mm. Yeah.
Sio kila mtu anapata hiyo, sio kila mtu anaambiwa wewe mkali.
Yeah.
So ni jambo zuri na naheshimu hiyo siku zote, yes.
So mlikuwa mnataka mfanye kazi kwa pamoja au ilikuwa ni vipi na kusupport kwa namna gani
Mziki wangu kiujumla,
muziki wako?
Okay.
yes, yes.
Okay.
Okay.
Na swala la wasanii wa kike katika game yetu tunaona wako wachache sana. Na kwa hip hop nadhani ndo wachache kabisa.
I feel you, I feel Hamna, mbona tuko wengi?
Hapana, hapana.
Tunakutana sisi, utatuweza. Mimi mwenyewe niko kama 10 humu.
Na wengine kama kina Vanessa Mdee wanapelekea mpaka kuamua kama kuacha mziki.
Yes.
Unadhani nini kifanyike ili platform kwa watoto wa kike iwe kubwa zaidi katika game, hasa kwenye hip hop?
Nadhani sijui kilitokea nini katikati hapa, lakini investment ya mziki especially kwa watoto wa kike ikapungua. Lakini pia naelewa kwamba sio investment ndogo. Mimi kuweza kufika hapa na kuonekana nilivyo ni kuna kutumika hela nyingi sana. Sasa labda sijui watu wengine wanakuwa wanaacha kwa nini, inawezekana labda ni support ni ndogo, so if na ni kama biashara yoyote ile, naleta kitu changu usipokinunua, which means kinanidodea ndani. So nadhani hiyo ndo inakuwa shida kubwa, lakini naamini media, mashabiki, mnapenda miziki ya watoto wa kike. Support girls man, unaelewa eh?
Yeah, for real.
Kwa sababu kitu anachokifanya mi sioni tofauti. Kwa mfano tukimzungumzia labda dadangu Vanessa, come on, sijui yani kitu gani ambacho amekifanya utasema wasanii wa kiume walifanya zaidi. There's no way unaweza ukasema hivyo. So ni labda tu support imekuwa ndogo, lakini mkumbuke pia female artists wana invest kuliko male artists. Kwa sababu wanahitaji vitu vingi sana ili kile kitu chao kiende. Wewe mwenyewe kama mtangazaji Ami, I'm sure mpaka ukae hapo mshana anaweza akatumia hiyo hela yako wiki 2 au wiki nzima.
For real, for real.
So ni investment kubwa, inabidi iwe na mrejesho mkubwa pia.
Yeah.
Yes.
Okay. Mimi nakurudisha pale pale kwa marehemu Ruge Mutahaba. Ulijihisi kutokuwa mwenye bahati kwa sababu kwa mtu kama yeye akaona talent yako na kutamani kufanya kitu kwako, then hakijatimia au hakijatokea, ikatokea cha kutokea?
No. Sasa let me tell you something about me bana.
Yeah.
Mimi ni mtu mwenye bahati sana kiukweli. Sijawahi kufika mahali bila kuonekana kile kitu ninachokifanya. And hata yani naamini kwa mfano hata nikikataa kwa fulani najua tu kitaenda kwa sababu Mungu anafungua milango hivyo. So sikujihisi mtu ambaye sina bahati. Hata yeye kuniona ni bahati na it was good and I'm grateful, yeah.
Okay. Nikikurudisha kwenye verse yako ya Yes Bana.
Unanirudisha. Unataka kunitoa nini?
Yeah.
Yeah.
Unasema marapa wana fake fake na hawajui kuchana. So usini compare levels.
Of course.
Kina nani?
Don't compare me, man. Hao marapa hao. Yani for both male and female. Msidhanie tu ni female kwa sababu mnaweza mkahisi.
Female tu.
Kwanza ma female rapper wananyoosha sana. Na naamini katika kipindi ambacho marapa wa kike wamenyoosha ni kwenye miaka hii miwili ya hii. Kwa sababu unaona talent kabisa, unaona wako serious. So yani, I don't like to be compared kiukweli.
Lakini unadhani kwa nini hao marapa ambao unasema wamefanya vizuri kwa hii miaka miwili bado hawapati zile platforms kubwa wakaonekana na kama ambavyo kwa upande wa kiume inaonekana?
That's the thing. Ndio maana nasema it's about time to support his talent. Kwa sababu ngoja nikwambie, nikuulize sasa hivi. Who's the best rapper in Africa wa kike?
For now? Unaweza kumtaja nani? Unaweza kumtaja Rosary by the way. Yeah, mimi nitataja kwa Tanzania, sitataja kwa wenzetu wa nje.
Natamani sasa iwe Afrika.
Nataka sana nitaje kwa Tanzania kwa sababu ndo sehemu ambayo tunahitaji pia kuwapa support kubwa ili mwisho wa siku hata huko kwa wengine waweze kuwataja.
Yani
Sasa hivi siwezi nikawataja wa nje wakati wao pia huenda hawatutaji vile vile. So for now naweza nikamtaja Rosary, naweza nikamtaja Frida.
Sasa si yeah, okay.
No rappers wa kike ambao naona at least wanafanya kitu na kinaonekana, unajua.
Ambao ukimweka kwenye Afrika nzima, someone will say, okay, they actually rap.
Yes, for real.
You feel me?
Yeah.
Sasa kama kuna hicho kitu, kwa nini tusiione hiyo na support these kids and go, then waende? Kwa sababu mimi nitakutajia sasa hivi rapper anayeonekana Afrika wa kike kwamba anafanya vizuri ni Nadia Nakai, si ndio? You think Nadia Nakai ananizidi talent?
Hakuwezi hata kidogo.
Na ndio maana sijataka kuwataja pia kwa sababu hata vitu wanavyofanya havionekani.
Ndio maana hata ametaka kuwapa promo.
Sijataka hata kuwataja, yes.
At the end of the day, unajua kitu ambacho mkiongelea ni kwamba wale wamepata platform kubwa zaidi.
Kabisa, kabisa.
You
Lakini kama you guys mnapata same platform,
Unanielewa mshana.
exactly.
knockout, yani na uhakika Frida unawatoa knockout.
Unanielewa mshana, unanielewa.
Thank you, thank you.
Yeah man.
We are killers.
Yeah.
Sasa kwa
Yeah.
Yeah.
nini tusisupport hawa watu ambao unaona kabisa, yo, this is my talent, yani ukimweka mtu hapa, mi hakuna rapa wa kiume unasimamisha naye na akanitoa.
For real?
Nakuhakikishia. No, it's not even a joke.
I mean, I like that.
I am very serious.
I like that. I like that.
Of course.
Nimeipenda attitude yake. I like the attitude.
Yani hakuna.
We need to do something, unajua
Kabisa, yeah man.
Yani ambao unanisimamisha naye hapa tena utanitoa.
kwenye the switch.
Yeah.
Nakwambia atakaposhangiliwa ndo nitakaposhangiliwa kwa sababu I'm also mad.
Oh.
I like the attitude, man.
Yani sasa yani I feel like let's just support these kids, man.
I like that.
Let these kids go kwa sababu at the end of the day tunalalamika Labels don't sign our artists.
Yeah.
Yeah.
Tunalalamika sijui media hizo kubwa hazichezi, hawako kwenye matuzo, kwenye nini, kwa sababu hamjatoa support kubwa ya kuwafanya waonekane kule.
Zinawabania.
So I think it's just about support, man. Yeah.
Okay.
Oh.
Nadhani ni mwaka mmoja sasa hivi toka ambavyo mlikutanishwa wewe pamoja na Rosary kwenye kipindi cha Block 89 hapa Wasafi.
Yes. Pull up.
Nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi June, na mkazungumza kwamba kutakuwa kuna kolabo kati yako wewe na Rosary.
Simu zitaita na mkakataku kama kulapu.
Yes, simu zitaita, watu watafanya kitu na watu wapewe nafasi. Yes. So far mpaka sasa hivi issue iko vipi?
Tuligoma kupata.
Mwaka mmoja sasa hivi unaenda na miezi kadhaa, hatuoni kolabo, hatuoni pia hata ule ukaribu wa Frida na Rosary. Kuna kitu gani?
Mimi nitasema mziki ni hisia. And hisia ambazo tunazitumia kwenye mziki ni hisia tofauti na vitu vingine vyovyote vile. Our vibe is very different. Inabidi tufike kwenye hiyo level. Nadhani kwa sasa hivi the only thing naweza kusema ni hatukufanikiwa kufikia hiyo level ya vibe.
Ya vibe.
Kuweza kuleta kitu kizuri.
Okay.
Because hatutaki tu tukuletee ngoma hapa. Mimi sitaki tu nifanye ngoma na kila mtu because I don't do that. Mi kuna watu ambao sifanyi nao ngoma and I'm good with it.
Yeah.
Not kwamba siheshimu wanachokifanya, it's just that we don't vibe and it's okay.
Okay.
So nadhani hatujafikia hiyo hisia.
Oh yeah.
Kuna watu mpaka sasa hivi, kuna wasanii ambao wapo kwenye industry wamesha kuomba kufanya kazi na wewe na umewagomea.
Ubaya sasa mimi namtupiaga kangu Slim. Kwa sababu mimi sijui kugoma na hiyo shida. Ukimsikia mimi atakwambia I am friends with everybody.
Mimi hapa ameongea, yeye ni friend kwa kila mtu.
Sasa ukinitafuta mimi ni bora unitumie message, ukinipigia simu mimi nakukubalia chochote ukiniomba hapa. So hiyo inakuwaga shida fulani hivi, lakini sijui, labda hapo mbeleni.
Mimi naomba nirudishe nyuma kwenye swali lako kuhusiana pamoja na Rosalie.
Yeah.
Wewe umesema kwamba media inabidi support watoto wa kike na vitu kama hivyo.
Big time, big time, big time.
Lakini kama kuna perception kwamba watoto wa kike, okay, kwamba kuna perception watoto wa kike kama nyie kwa wenyewe pia hampendani.
Not only media.
That's why kuna ugumu hivi wa watu pia kuwa support. Tumeona pia hata katika muziki wa Bongo Flava.
Bwana, kwani lazima kupendana na kila mtu?
Yeah, for real, yeah.
Why all this, man? Kwani kwamba mimi Remsha lazima nikupende tu ya nini?
Kabisa.
Yaani kwamba kuna hiyo kwamba watoto wa kike kwa wa kike ni watu ambao kwanza wenyewe kwa wenyewe wanakaziana. That's why hata muziki wao unakuwa ni mgumu kuweza kupata hizo platform ambazo unazizungumzia.
No. Sasa na
Kwani platform zinaingilianaje na kupendana?
Yaani point ni kwamba, yani niliuliza swali kwamba kwa nini watoto wa kike hawapo sana kwenye game,
kukaziana jamani.
Yeah.
lakini wao wakasema kwamba wanahitaji support, wanahitaji watu waweze kuwa support platforms.
Yeah.
Nikasema huenda inaanzia kwa watoto wa kike wenyewe kwa wenyewe, yani hawasapotiani. Sijui umenielewa?
Yeah, okay, yeah.
That was my question. Kwamba pia kuna platform ambazo hawasupport, lakini inaanzia pia kwao kama watoto wa kike.
Got you.
Wangeanza kuonesha love na kusapotiana, sidhani kama kuna media ingewabania, sidhani kama hizo platform ambazo
Na by the way, I'm not sure kama media zinabania.
No, they don't.
sidhani zina
Nadhani media zina support sana.
They don't. Wana support.
support.
Sana.
Yeah.
Yeah. Nikisema kwamba inahitajika support zaidi, I am not talking about media. I am talking about watu wanaosikiliza mziki, wadau wanaosikiliza mziki.
Yeah. Na wadau pia.
Hizi ni talents na zinahitaji support, supported. Yani hakuna ubaya ukifanya hivyo. Kuzungumzia kuhusiana na wasichana, mimi siamini kwamba eti kwa sababu ni msichana nitakuwa nina tofauti naye.
Yeah.
Naamini mimi ni mshikaji wa washikaji wengi sana. Na nasemaga kila siku, if wewe una gomvi na Frida, you got your own problem, man.
Kabisa, kabisa.
Sio tatizo mimi, kwa sababu ni muuni fulani na deal na kila mtu.
Kweli. Nasema Moon is smart.
Yeah.
You feel me? Yani sio mtu ambaye ati sasa utaanza sasa mimi nimekukosea nini?
Yeah, man.
Utataka utafanya nini yani? Like what would you say that? You see unanipata? I
Yeah.
Yeah.
think nina mahusiano na watu wengi mazuri sana. Na naamini wasichana wana mahusiano mazuri, lakini nadhani huko nje inavyotoka inatoka tofauti. Kwa sababu sijuani na wewe Ray, haimaanishi na kuchukia. I just don't know you. Yani sina tu hayo mazoea na wewe kwa sababu sikufahamu. Siku nikikufahamu tunaweza tukawa washikaji sana. So nadhani hichi ndo kinachotokea. Yule ni msanii yoyote wa kike tofauti. Kwa mfano kama Ami, Ami ametoka huko kwao, tumekutana mjini.
Yeah.
Mmevibe.
Inawezekana hatujaonana, labda kutabidi ni vibe naye.
Yeah.
No, nikionana naye tutatengeneza mahusiano, tuta vibe.
Yeah, kabisa.
And I think hiyo ndo njia rahisi.
By the way, mimi na Frida tumeanza kuvibe kwenye mitandao before hatujaonana.
Yeah, big time.
Mkaanza kuclick huko huko.
Kabisa, yeah.
Kuna kama ka connection kakaanza
Ala.
Bwana we.
ka chemistry, ka geography, ka history kwa mbele, kuna civics inapita hapo.
Anyways, Frida, watu wengi au comments nyingi watu wanakuuliza, hata ukiangalia kwenye YouTube baada ya kutoa anakudanganya. Watu wengi wanajiuliza why Frida umekuwa mtu wa kimya sana, unakaa kimya ndio unakuja unatoa ngoma, unakaa kimya ndio unakuja unatoa ngoma, yani kuna gap fulani ambayo unaiacha hapa katikati kabla ya kuachia ngoma.
Yeah.
Why?
Mimi Ubaya sasa wa mimi nikitaka kuachia ngoma, kuna vitu vingi sana naviangalia kutokana na nyumba yangu ya nyuma ilivyotoka na ilinipatia nini. So nadhani hiyo ndo system ambayo nimeitumia, lakini wakifikiria kama mwezi mmoja tu uliopita hapa nimeachia yeye, si ndio?
Nimeona.
Yeah.
Kuko kuna Minawe, kuna ma freestyles kibao. Si naachia nione itanirudishia nini, itanipa nini, itaniongezea mashabiki, itaniongezea fulani fulani wanione. Kuna watu ambao nahitaji wanione ili iweze kusupport mziki wangu ufike mbali zaidi.
Yeah.
Lakini pia ni waahidi kwa wanaolalamika siachii ngoma. Nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu kwa sasa hivi inajulikana kwamba I am free, I am just doing music, so yeah, kwa watu watazidi kuona kazi nyingi
Okay.
So to expect maybe EP, album.
zaidi.
Kwa kazi nyingine umeacha kabisa.
Mie tena funny fact kuhusiana na EP au album, plan yetu na the management ilikuwa tuachie album ya EP yangu mwezi wa 3.
Okay.
Okay.
Then ikaja corona.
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 Baada ya kuja corona ikanicheleweshea vitu.
Corona.
Kwetu kwa Tanzania ikafanikiwa kuisha. Kwa watu wengine ambao wameshiriki kwenye EP ya kwao haikuisha. Kwa hiyo ikabidi tunistopishe baadhi ya mambo.
Ah.
Bwana Ami, unajua yani hiyo kauli ya kusema kwa wengine ambao bado wapo kwenye lockdown walioshiriki kwenye EP.
Nje ya nchi. So kuna collab nje ya nchi. Ah. Jiulize.
Kwa it means kwamba kuna collab out of Tanzania.
Kuna collaborations za kimataifa.
Ni where au ni just surprise?
Wow, congratulations for that.
Hiyo ni surprise. Tusubiri EP.
Turudi sasa kwenye ngoma zako ambazo sasa hivi imekuwa kama kasimulizi fulani hivi kama mapenzi ambayo ni kama kana mwendelezo.
Takunyoosha. Yes, yes.
Na so far hata mimi mwenyewe pia nimekuwa najiuliza kwani Fifi sasa hivi yuko kwenye mahusiano ama mahusiano yenyewe kwamba yani
Ana mtu jamani.
Yamemshika.
kuna muda unaona kabisa mbona Fifi kabisa yani historia na kwenye mimi na wewe anatusimulia kabisa the way ambavyo amekutana na mchizi, alafu kuja kwenye yeye zile feelings ambazo anazo kwa yule mshikaji, alafu kuja kwenye anakudanganya, kumbe mwamba na yote alikuwa ananizingua ananidanganya.
Mimi na wewe tunakutana. Oh.
Yeah.
Hii story ya mwendelezo wa hii ngoma wewe umeamua kuiweka kama mwendelezo kwenye ngoma tatu tofauti, wakati mwingine anawaza labda ingewezekana kuiweka story moja kwenye ngoma moja nzima. Kwa sababu hata ukisikiliza ngoma zenyewe sio ndefu hivyo mpaka watu wanalalamika kama Frida, mbona kama ka story kafupi, yani ngoma fupi sana.
Yeah, okay. Yes.
Wewe umeamua kuziweka kwenye ngoma tatu tofauti.
Mi nafikiria hapa kwa mfano ukasikiliza ngoma inaanza mpaka Minawe nini na story ya Minawe ilivyo, kakutana na mtu, si ndio, wakapendana, wakaanza kutamaniana na nini na nini na nini, usiku huo wakawa nao.
Verse tatu.
Boom, wakatoka, akaanza kujidai amempenda moyoni, yani ukaka stoki stoki stoki, alafu inakuja ya tatu, kwamba boom, jamaa kumbe ametembea na marafiki zake. Uone kumbe ngoma itakuwa kubwa ndefu
Ndefu
Ndefu sana.
sana, yani
sana.
Taarabu fulani.
you feel me?
Si taarabu.
So niliona ni vizuri kwamba tukaenda hivi,
Okay.
Okay.
lakini you get the story, you hear the story, na nadhani ni mmoja ya storytellers wazuri sana.
Yeah.
Yeah,
Okay.
Naweza nikakwambia kitu na ukakiamini na ukakielewa, lakini pia uzuri wangu ni kwamba lazima ushakipitia.
kikweli kabisa, yeah. Ukaelewa. Okay.
Yeah.
I make sure you relate.
Okay, kwenye video ya Anakudanganya.
Nataka before that nataka kujua kwamba hii ni story ambayo ya kwako mwenyewe, mchizi ambao umekutana naye dukani nini akakuomba namba mkaanza kuchati, ikaja kwenye ni yeye, ikaja kwa anakudanganya, ni real story ambayo inakuhusu wewe.
Sasa baadhi ya vitu ni story ya kweli. Kwa mfano kama kwenye Minawe nishakuwa kwenye hayo mahusiano ya hivyo.
We. We, watu wanajiuliza muuni huyu hapa kapenda.
Yani nilifeli, jamaa ananishangaza kila kitu. Yani unajua ile unakutana na mtu, kwa sababu especially mimi nikianza kutamani mtu au kupenda mtu ninakuwa na expectations zangu. Alafu ukinipeleka kwenye hiyo njia unataka kutoka. Utaniua. So it was like that. Kama kwenye
Oh.
Okay.
Minawe kuna baadhi ya vitu ambavyo nishakutana na mtu akanifanyia vya, yani najionea maajabu. Unaona zile?
Wow.
Yes.
Kutana na muuni kaka single miaka we. Unakuja kwenye njia zake.
Unajileta mwenyewe.
Takupiga.
Kwa nini asikubamize?
Takupiga. Yeah.
Okay, kwenye video ya Anakudanganya kuna kama character kama watano kama sio sita.
Watano, yes, tano.
Ni character gani kama Frida unajiona pale? Yani katika zile character kuna mmoja kama ni corporate hivi, kuna mwingine kama I don't know ni mjamzito sijui, kuna mwingine msela. Ni character ipi ambayo wewe unajiona kama Farida 100% kwenye ile video?
Mara nyingi kukutana na mimi utakutana na yule hip hop.
Hip hop yule, eh?
Yes, mara nyingi sana kukutana na mimi kutokana na maisha yangu yalivyo na nini na nini na nini na nini. Lakini kuna baadhi ya sometimes nikikaa labda utakutana na yule sister du hivi.
Kuna switch.
Sister du anakuepoka lakini haoneshi sana hivi. Ikifika mahali videti deti nini na kunyoosha na kuta sister du.
Alafu Kuna yule sister fulani hivi wa old school.
Old school, eh.
So mimi ambaye nadhani na relate naye zaidi ni yule hip hop yule.
Okay.
Yeah.
Nani alikuja na idea kama ile? Kwa sababu ni bonge moja la idea.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Is it you au director?
Sasa story ilikuwa hivi, wakati na rekodi anakudanganya studio, nikatoka nje pale Tongwe. Slim ukiwa mna rekodi anakaa nje, hakai ndani studio. Wewe upiga zena kelele mwenyewe yuko zake nje, kwa sababu nina engineer pia ambaye anasaidia kwenye produce muziki ambao ni Tunchi. Kwa hiyo nikatoka nje nikawa nawaambia Slim, unajua nimepata idea, what we should do ni Frida ameumizwa hivi, kaenda kwa therapist. Tukae naye. Sasa huyo therapist ambaye nakaa naye nazungumza naye awe ni Frida pia aonekane. That was the idea. Slim akasema, kwani wakiwa Frida hata 10 kuna shida? Wanajiuliza uliza. So tukaamua kufanya hivyo, tukaunganisha na sound ya ngoma ilivyo, tukampelekea Jose, tukamwambia this is our idea.
Wow.
Tunataka hichi kitu kitokee, and we shot that.
Very creative.
Ipi ilikuwa ngumu kwako kuifanya kati ya zile zote?
Hey, jamani zote kama ile yule Sister Du yule mgomvi mgomvi, jamani mimi siko hivyo, sije nikakosa hata mume.
Ile ya mimba kile kicheko ilikuwaje?
Tena kicheko pia, yani yule naye noma sana. Ilikuwa kiukweli the whole video, the process ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu me I don't act. So pale I had to act. Kuna vitu vingi ambavyo mimi siko vile, so ikabidi niwe vile. Alafu kingine ambacho kilikuwa noma zaidi, kwa mfano ile siku mimi nimepakwa makeup zaidi ya mara 10.
Do.
Why?
Cause ukipakwa makeup si kama unashutiwa hivi na wewe. Umekaa hapo Ray, inabidi usitoke hapo hapo ili akupate wewe. Lakini pia ampate Ami anayeonekana anaangaliana na wewe.
Ami. No.
Kwa hiyo ili ukitoka hapo unabidi uende ukafute makeup, ukae hapa, hapatikane bado Ami. Sijui unanipata? Hivyo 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 kwa wote.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ufute makeup, urudie tena makeup, inabidi upigwe picha ili akariri ile makeup ili akija kurudia ile shot pale usio umetofautiana. It was heavy. Nisiwe mwongo.
Ilichukua siku ngapi kushoot ile video?
Noma noma.
It's just one day, lakini it was hectic.
I can see.
Yeah.
Tumeondoka ilikuwa saa 11 ile asubuhi.
Asubuhi.
Yes.
Yeah. Sio poa. Anyways, wakati tunaendelea kumalizia mastori kibao na Frida, hebu basi tupe connections.
Bwana, connection kikubwa ni kwamba ingia katika ile page yao ya Serengeti Premium Light and then pale kutakuwa na maswali yanaulizwa and then ukijibu Friday hii hapa utakuwa unaunganishwa katika sehemu mbalimbali za amazing kupitia Serengeti Premium Light. The only thing you need to do right now ni kwamba kunywa kistaarabu na haiuzwi wala kusambazwa kwa walio umri chini ya miaka 18.
So weekend hii hapa kila mwana ambaye atakuwa anaenda zake na washikaji somewhere kwa ajili ya ku have fun weekend na nini, kinywaji pekee ambacho unahitaji kutuliza koo lako ni Serengeti Premium Light.
Ni Serengeti Premium Light.
And of course hiki ni kinywaji ambacho hakichagui kwa sababu unajua aini hakichagui msichana wala mwanaume.
Wanasema kinywaji cha kubol.
Kinywaji ambacho mtu yoyote anaweza akanywa. Nataka kusimulia mimi kwa mfano jana, mimi kila Alhamis Jumatano niko zangu kwenye makaraoke unajua.
Makaraoke.
So nakutana na watu, watu wana ball, watu wana ball, yaani haijalishi ni weekend, sinaelewa, wana habari.
Watu hawana habari.
Watu wana ball. Na ukiangalia kila meza kwani hawa wana wamekuja wamepewa Serengeti bure au ni aje?
Kachui tu hivi.
Kwa sababu kila meza huwezi kukosa Serengeti Premium Light. Unajiuliza kwani kuna Serengeti wako hapa wanagawa bure au nini?
Kachui fulani hivi kakijani hivi kanavimba kwenye meza.
Lakini unajua kabisa kwamba watu wanajua kabisa hichi ndio kinywaji cha Kinyamwezi. So inabidi tu waishi nacho, si unaelewa vizuri.
Kabisa kabisa.
So Serengeti Premium Light ndo kinywaji pendwa kwa sasa hivi. So ukiwa kijana alafu unywi Serengeti Premium Light, watu wanaweza kuona una mbona kama kachelewa kuja mjini ni aje, wakati anajua kabisa sasa hivi mjini kinywaji ambacho kinazungumziwa all over ni Serengeti Premium Light.
Wangekuwa na ruhusu sasa hivi ingekuwa na yangu moja napiga
Na tulia wewe, kwa sababu ndo tunafunga shule kwa sababu baadaye baadaye. Mbona mimi nakupiga zangu zile 10.
Huku napiga story na Fifi, huku na Serengeti Light.
Amini 7 kwa shilingi 10,000.
7 kwa shilingi 10,000.
Tukitoka tu hapa nidai. Kwa sababu leo mfuko wangu uko vizuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie na dua juu nakupa.
Mfuko wangu leo uko vizuri. So nakutoa hiyo ofa leo. Tukitoka tukisahau basi tena.
Easy easy. Mimi ni sawa.
Serengeti ngapi?
7.
7. Utaendelea kuserebuka with every bite. Anyways, Fifi, tumalizie mastori kibao.
Yes.
Kuna moja kati ya post ambayo ulipost kwenye page yako ya Instagram na ulitaka mashabiki zako wakuulize maswali.
Mama. Yes.
Na moja kati ya swali ambalo uliulizwa, kuna mshikaji ambaye alikwambia kwamba ni nani idol wa rhythm zako, na nikimaanisha nani ambaye unamsikia sana, umekuwa ukimsikiliza sana utotoni mwako, unajikuta automatically unaboresha muziki wako kupitia ideologies zake katika muziki.
Yes.
Ukamtaja hapa Lauren pamoja na Albert Mangwair. Mimi nataka tumzungumzie Albert Mangwair.
Yes.
Kwa kiasi gani amekuinspire?
Mimi napenda sana wasanii ambao they can rap, they can sing, they can do anything they want with the music.
Yeah.
Drake fulani hivi.
Sijui unanifeel, yani wana talent kubwa kiasi kwamba wewe utaelewa tu.
Yeah, man.
Albert, you can play him anywhere.
Kabisa.
Na leo hii ukicheza ngoma yake yoyote hapa, tuna vibe nao kinoma noma.
Kama imetoka jana tu.
You feel me? So ni mmoja wa watu ambao wameniinspire sana kiukweli. Nimekuwa nikisikiliza mziki wake, napenda mziki wake, napenda tone yake, tone fulani hivi they can make you listen.
Yeah.
Na basi tu Mungu, yani naamini kama ningekuwa ni mkubwa mkubwa kipindi anafanya alafu nimekuja da, ningemtafuta sana nifanye naye kazi.
Kipindi hicho.
Lakini
Wow.
Oh.
ndo hivyo tena, yeah.
That's nice.
Okay. Kuna nyingine tena, kuna mwana alikuuliza kwani Frida ulivyo hivyo na wewe mapenzi yanakusumbua akili kama hawa maslay queen wetu? Na hukumjibu. Na Minali hapa pia kagoma pia kusema kwamba ulishawahi kuumizwa kwa mapenzi. Hebu tuchane kwanza kwa sababu huyu mwana hukumjibu.
Unajua mimi maskini, yani vitu vingine vinatia aibu nyinyi. Yes, kama nadhani hakuna mtu ambaye hajawahi kuumizwa kwenye mapenzi. Ndio, nishawahi kuumizwa big time.
Okay.
Nikachezea kweli, nikavumilia, nikaomba na Mungu kwamba nikipona kwenye hili gonjwa sirudi tena.
Nikachezea kule. Wow.
Na that's the reason why I'm still single, kwa sababu I am scared, man.
Oh. Okay.
Kweli.
Because you never know, man. Yaani unaweza ukapenda huko, kumbe mtu kurumbembe.
Unaenda yaani ndio unaenda kumaliza kabisa sasa yani.
Ukafa.
Ukadanja kabisa.
Mimi ngoja kwanza nipambane vitu vyangu vikae sawa. Maybe hapo mbeleni.
Kwa hiyo sasa hivi kama umechillax hivi.
Big time, big time.
Okay.
Sitaki kabisa mahusiano.
So plans za 2020 ziko vipi?
Plans are big. Kwa bahati mbaya 2020 ndo tunamalizia.
Yeah.
So tuseme plans za 2021.
21, yeah.
Vitu viko vingi na ni vikubwa sana. Najua kutakuwa kuna surprises kibao ambazo zitasikika kwa sababu ni kubwa na zitaonekana. Mungu tu aendelee kutusimamia. Hatusemagi ni kitu gani tutafanya, lakini tunajua tumeandika chini tunataka kufanya nini, na Mungu akiweka mkono wake vinatimiza, vinakuwa.
Yeah. Inshallah. Yeah.
Kwa there's a lot, but watu waendelee kunizingatia because I'm sure everybody knows I'm mad, man.
Okay. Oh, yes.
No, I'm mad. So like any support to at the end of the day, yeah.
Okay.
Oh yeah.
So right now tukaitambulisha na kudanganya kwa mara ya kwanza watu waweze kusikiliza kupitia the number one entertainment show, naizungumzia The Switch, na kama una chochote kwa ajili ya kushare na mashabiki, it's your time.
Yes. Ladies and gentlemen, ngoma yangu inaitwa Ana Kudanganya. Humu ndani kidogo natambulisha ngoma yangu nyinyi.
Hapa sauti imeongezeka eh.
Humu ndani niko mimi Frida Amani. There's this beautiful girl anaitwa Naomi Sia.
Yeah.
Kwenye chorus yangu alikuwa anani back.
Okay.
Okay.
Kahusika humu ndani. Imekuwa produced by Slim Sal.
Oh yeah.
Director ni Jose. Na ngoma kali, idea kali. Story iko hivi.
Sana.
Ray Mshana alimtaka. Baada ya kumtaka akavunga, akakutaka.
Wewe.
Kwa sababu si mwanangu, akamtaka Mina.
Eh. Eh.
Huyu huyu.
Ray Mshana huyo.
Akamtaka huyo rafiki yangu Naomi Sia.
Hey.
Mimi nikaja nikajua sana.
Ah, mwana kazingua, kazingua mno.
So nao najiuliza huyu jamaa vipi? Ni mkubali
Anakudanganya.
Mwana mbona kama anataka apite na wote yani.
au nini?
Sasa kwa nini?
Achana na Remshana, achana na Remshana.
Mshamba Ray Mshana.
Hapo anatetereka huyu mwana. Anatetereka, hapo anatetereka kizembe sana.
Unatetereka.
Wakati angeweza tu kutulia na Mnyamwezi Frida hapo.
Big time. Hapo mimi nilikuwa
Angepolai tu.
Eh.
nishamuelewa na mandevu yake.
Oh, na imagine.
Yaani unaona amefeli huyo.
Naishi mwisho siku na mandevu kumbe.
Kafeli hapo kapoteza wote sasa. Imagine tunasimuliana,
Amezingua.
Da.
tunakuchora tu. Sio mchongo wala nini.
Kweli kweli nimefeli.
Sirudie tena.
Nimetetereka kiukweli.
So tunaenda kuisikiliza Anakudanganya right now.
Yes. Yeah, inapatikana kwenye kila platform duniani, you can get
Oh yeah.
Okay.
it anywhere. Lakini pia unaweza kunifollow me kupitia Instagram yangu Frida Amani Official. Kwenye bio pale.
Okay.
Ukiingia tu utapelekwa straight kwenye video ya Nakudanganya.
Okay, ile video nimeangalia zaidi ya mara tatu.
Wacha we. Unatamani kunilipa ushuru.
Yes. Yaani najiuliza Frida kweli nikimwangalia Mnyamwezi hapo nikimwangalia
Hebu nitunze sister.
Ndio sasa nakwambia.
Frida anataka akapiga Serengeti Premium Light.
Nitunze mimi.
Kama anazipiga tukitoka tu hapo chini mimi namchukulia.
Basi imeisha.
14.
Kwa sababu si huyu ana dereva, kwa hiyo hana shida.
Amesema 14.
Mimi namchukulia zake 20,000 kitu gani? Mimi namchukulia 14 pale.
14.
Safi.
Yeah.
Na anaanza kuzipiga mbili nikiwa namwangalia, alafu zingine ataendelea nazo baadaye.
Utoamini nitakunyoosha.
Si ndio?
It's a joke.
Anyways guys, si time yetu imeisha, inabidi tusepe. Thanks kwa kila mmoja ambaye amesikiliza show kuanzia time ile pale.
Oh yeah.
Mimi naitwa Amigel, niko na mama na naitwa Morento.
The Young King Ray Mshana.
Pa kwenye 1 and 2 anaitwa DJ Kid Lex.
The Switch.